Wacha hiyo kofia mbaya. Aochia tore.
Kwa hii nafasi mimi nafahamika kama the majority
Omera jo Kisii. Siana mpige
Endelea. Nafahamika kama the majority chief whip bunge la wananchi Jacaranda. Mimi nataka kuzungumza mambo ya Nairobi ugavana. Mimi nataka kuhimiza wana Nairobi, wanabunge wa Jacaranda wale ambao wako hapa. Najua wengi wao wameshaamua. Ugavana wa Nairobi imeshaamuliwa na imeshamalizwa. Huyo ni mtu mmoja ambaye anaitwa Babu Owino. Huyo ndiye atakuwa gavana wa Nairobi. Hakuna venye sisi tutachagua tena academic dwarf ili aweze kutuongoza hapa Nairobi kama gavana. Tunaenda kuchagua yule ambaye ni msomi, yule ambaye anaelewa Nairobi plan yake inaenda namna gani. Na raundi hatuwezi tukabahatisha ili tuchague wengine kwa msingi wa ukabila, ati kwa sababu huyu ni mtu wetu. Yule ambaye anataka kuwania kiti ya ugavana, ambaye anataka kupigana na Babu, masomo yake hakuna mtu anajua. Hakuna mtu ambaye anajua alimalizia primary, secondary, hata university alienda wapi. Huyo mtu anaitwa Gakuya. Hatuwezi tukachagua mtu kwa sababu amefanya kazi hapa Nairobi kama ubunge, kwa sababu amechaguliwa na watu wake Wakikuyu wenzake kwa eneo bunge, kwa sababu wao ndio wengi. Sasa hiyo advantage ikamfanya akawa mbunge two terms. Sasa watu wanafikiria yeye anaweza ongoza Nairobi. Sisi wana Nairobi, kama tunataka kuwa na akili, tusichague watu kwa msingi ya ukabila. Tuchague msomi, tuchague yule ambaye amelelewa kwa umaskini, yule ambaye anaelewa shida ni nini. Kwa hivyo sisi tuseme ya kwamba tutachagua Babu Ongili Owino awe gavana wa Nairobi 2027. Nikiongea mambo kuhusu wale ambao wataenda Kisumu, mimi nataka kusema hivi. Sisi tumekaribisha wale United Opposition Kisumu ili waje pale Kisumu waseme sera zao, lakini wakianza kuchochea wakisema ya kwamba sijui nini, mimi tumewaruhusu kwa sababu Babu Owino awe ni James Orengo au ni watu wetu, au bado ni wana ODM, au ndio wanavuruta pande ile ingine, ili ya kwamba mchezo ikiletewa pande hii, au bado tutaungana nao mbele na tuendelee mbele kama wana ODM. Kwa hivyo mtu yeyote asilete vurugu pale Kisumu. Akiwavuruga hawa watu wetu wakikuja Kisumu ili wauze sera zao, ili waambie wananchi ni nini wanataka maishani. Kwa hivyo mimi nasema, naambia Bwana Raymond Omolo, mtu wetu, na watu wasitatishe Raymond Omolo. Raymond Omolo afanye kazi yake kama PS Interior, lakini wale ambao wanakuja kuchochea ndio wadeal nao. Otherwise, asante sana bwana Spika.
Wachane na Ray kabisa. Kama Babu anataka kuwa gavana, wachane na Ray.